Mwenyezi Mungu, katika mamlaka kuu ya jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunanyenyekea tena mbele za kiti chako cha neema na cha enzi, kwa sababu tumekuja tukuabudu, tumekuja tukusikie na tumekuja tuombe mbele zako. Na kwa sababu hiyo, Baba Mtakatifu, tunajisalimisha katika uwepo wako, tukijua kwamba lile neno lako ni kweli, ulisema wawili watatu wakusanyika kwa jina lako, upo katikati yao, na mimi nafahamu kwamba upo katikati yetu. Tunaomba tutie nguvu, tupe neema. Na mimi mwenyewe naposema na kanisa lako, unijalie kunena katika neema yako na kunena katika ufunuo unaotoka kwako Mungu wetu, ili tujengwe wote na tunapoita uitike Mungu wetu. Tunasema asante, tunakushukuru katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeshinda salama. Amen. Na mimi pia sijambo. Nilipata heshima. Kuna mtu mmoja alikuwa akisimikwa kuwa askofu mkuu wa dhehebu lake, na alinipa heshima hiyo, japokuwa nilikataa kwa nguvu nyingi, lakini hatimaye ilibidi nikubali na nimeenda. Tumekuwa na huduma hiyo. Tunamshukuru Mungu, tumemaliza vizuri. Amen. Naomba tufungue katika kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 15 mpaka mstari wa 27. Yoeli sura ya pili mstari wa 15 mpaka mstari wa 27. Maandiko yanasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, itakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akamwambia watu wake, tazameni, nawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Na nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mungu katika maandiko haya alikuwa anazungumza na watu wa Israeli baada ya utawanyiko na anguko la taifa ambalo litabiriwa na Yoeli katika sura ya kwanza, ambapo alisema mambo yanayotokea nani aliwahi kuyaona. Anasema sura ya kwanza mstari wa pili, sikieni haya enyi wazee wa Israeli, enyi wazee, sikieni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwepo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakaambia watoto wao, na watoto wao waambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya kwanza Mungu anaongelea uharibifu ukilipata taifa. Haleluya. Anaongelea uharibifu ukitokea katika taifa, ambapo tunapozungumza katika sura sasa ya kanisa ni uharibifu ukilipata kanisa. Wale ambao wamefanikiwa kwenda katika vyuo vya Biblia wakafanikiwa kusoma mambo yanayoitwa historia ya kanisa, wanaelewa kanisa lilikopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaelewa kanisa lilikopita na kanisa likotokea. Lilianza zuri, Matendo ya Mitume, mnajua kanisa Matendo ya Mitume, likaendelea, baadaye likaenea, likafika katika tawala za kuwepo Rumi na kwingine, na baadaye kanisa likaanza kupoteza. Haleluya. Tamaduni za nchi za miaka hiyo zikachangamka za kanisa, baadaye tawala zikaingia ndani ya kanisa, kanisa likapoteza. Kutokea kwenye karne ya tatu kuja hivi kanisa, mpaka karibu karne ya 15 kanisa likawa kama halipo, kwa maana ile kanisa ambapo Mungu anaongea. Zikarudi nyakati za Eli, nakumbuka Agano la Kale, Eli nyakati zake maandiko yanasema neno likawa adimu na mafunuo yakawa si dhahiri. Kanisa likapitia kipindi cha karne karibu 10 au na zaidi ambapo Mungu hazungumzi. Ile mafunuo ya kimungu hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye karne around 15 akatokea mtu mmoja anaitwa Martin Luther, kidogo kukaanza kutokea uamsho fulani, na baadaye wana uamsho mbalimbali wakafuata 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 mpaka kulipokuja huku karne karibu ya 19 uamsho wa Kipentecost. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaongelea kwamba kanisa limepita kipindi kama hiki kinachokitabiri Nabii Yoeli, ambacho ni kama mtu umeliwa na wadudu wanaoitwa tunutu, madumadu, parare, nzige, ukaisha kabisa. Na wale mnaofahamu wadudu, kila mdudu ana namna yake ya kula. Wako wanaokula vile vikonyo vile vichanga changa, wako wanaokula majani kabisa. Nadhani nzige ndio tabia wao, wanakula majani yote kabisa kabisa. Lakini kuna wengine wanakula zaidi ya majani, wanakula hata vimatawi fulani fulani, wanavila. Haleluya. Kwa wanakula, mti unabaki ni kama kisiki kimesimama, umeliwa wote. Ndio anayoyaongea, ndio hao wadudu. Na kanisa limefananishwa na huo mti ambao umeliwa kuanzia majani mololo mpaka umeliwa mpaka matawi yake, limebakia kama kisiki limesimama. Haleluya, watu wa Mungu.
Ndizo nyakati kanisa likapita nyakati za namna hiyo, lakini baadaye Mungu akaanza kuleta uamsho kidogo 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 kidogo, wana uamsho kadha wa kadha wanaibuka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Haleluya. Mpaka tumefika mahali sasa tunaelekea mwishoni, kanisa limerudi, Mungu anatembea katika kanisa, Mungu anaongea katika kanisa, ishara na miujiza inatendeka, uponyaji unatokea, kuna machio mkubwa wa karama za kila aina, miujiza, uponyaji na mambo mengine mengi yanatokea. Kanisa limerudi katika ile kanisa ambayo ilianza Matendo ya Mitume. Japokuwa tunahitaji zaidi, tunahitaji zaidi. Haleluya. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Kwa hiyo Mungu akawa anazungumza kwamba mambo haya ili yatokee, kutahitaji kutokee nguvu ya uamsho. Na uamsho utaanzia kwenye maombi. Na maombi yenyewe yatakuwa ni maombi ambayo watu wataingia kwenye saumu, maombi ya kufunga. Na maombi ya kufunga yasimwache yeyote, yasimwache yeyote. Mtu yoyote ambaye anatamani kuona jambo jipya linatokea asibaki nyuma kwenye hayo maombi na kwenye hizo saumu. Haleluya. Mtu ambaye anataka kuona Mungu anarudi, baraka zinarudi, mafuta yanarudi, mashinikizo yanapata divai na mafuta, asibaki nyuma kwa kisingizio chochote. Hata aliye mdogo na yeye pia ahusike katika maombi. Ndio maana anasema watoto na wanaume na wanawake, lakini hata waliofunga ndoa, bwana harusi atoke katika chumba chake na hata bibi harusi atoke katika hema yake. Haleluya. Maana ni watu wana utungu wa kuona kuna jambo linazaliwa, kuna jambo kubwa linatokea, kuna jambo jipya linatokea. Na jambo lolote lililo kubwa, jambo lolote lililo lenye nguvu, jambo lolote lililo hai litazaliwa katika maombi, litazaliwa katika saumu, litazaliwa katika watu ambao wako tayari kwenda mbele za Mungu kwa saumu na kwa kuomba. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Watu wanaotaka kuona mapinduzi yanatokea, usisahau agenda yetu ni kugeuza mabaya kuwa mema. Watu wanaotaka kuona mabaya yanageuzwa kuwa mema. Palipokuwa ubaya panabadilika kuwa uzuri, palipokuwa pameharibika panatengenezeka, palipokuwa mashimo, mashimo yanajazwa. Anatakiwa saumu ikiwepo, asiende wala asijibakize nyuma kwenye hiyo saumu. Jina la Yesu libarikiwe. Kila mtu aingie, anasema kusanyikeni makusanyiko, kusanyeni makusanyiko ya saumu. Haleluya. Na hiyo saumu muitakase. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtakase saumu, mfanye makusanyiko ya saumu iliyotakaswa. Haleluya. Kwa sababu baada ya hapo hiyo saumu iliyotakaswa itakapokuwa imefanywa, maandiko anasema sasa kwamba mstari wa 18, hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nawaletea nafaka, nawaletea divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Lakini jeshi kutoka kaskazini nitaliondolea mbali. Kwamba zitakuja nyakati waliosema Mungu hajibu wakawa na wadhihaki wakisema, yuko wapi Mungu wenu? Haleluya, haleluya. Kanisa, shangilieni, changamkeni. Jina la Yesu na libarikiwe. Zipo nyakati mnaomba, zipo nyakati mnatembea na Mungu, lakini Mungu wenu hata wanaowazunguka wanakuwa kama hawamuoni, mpaka wanaanza dhihaka, wanasema Mungu mnayemwomba yuko wapi?
Mungu mnayemwamini yuko wapi? Mungu mnayemtumikia yuko wapi? Sasa Mungu anasema kuna saumu itafanyika, na ikishafanyika Mungu anasema sitawafanya tena kuwa aibu mbele za mataifa, na wala hakuna mtu atasema tena ya kwamba yuko wapi Mungu wenu, kwa sababu nitawaletea ngano, mtakula na kushiba. Nitawaletea divai, mtakunywa na kushiba. Nitawaletea mafuta, mtakula, mtajipaka, mtashiba. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe, kwa sababu Mungu wenu ameona kuomba kwenu, ameona saumu iliyotakasika. Jana nilikuwa nasema ya kwamba tunapotaka tupate mambo kwa wakati wake, utendaji wa kimungu kwa majira yake na kwa wakati wake, kuna maisha fulani lazima yaepukwe. Kuna namna fulani ya maisha, namna fulani ya tabia, namna fulani ya mienendo, namna fulani ya ushirika na Mungu lazima ibadilike ili tupate matunda kwa wakati wake. Haleluya. Na hapa nasema si tu mfunge saumu, lakini mfunge saumu ambayo imetakaswa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfunge saumu ambayo imetakaswa. Niwahi kuambia siku moja, nikamwambia Mungu hatumuhongi maombi wala sadaka wala huduma. Kuna wakati mambo yakienda hivyo na hivyo, unaanza kumwambia Mungu, naona ninavyokutumikia. Hatutumiki ili tumhonge afanye mambo fulani. Tunatumika kwa sababu tumejitoa kwa watumishi wake na tunanyenyekea kwake, tunajitiisha kwake, tunatumia kanuni inayosema mchungaji anatoka machungani, ameleta mifugo, halafu anarudi kwa bwana wake, bado anampikia chakula, anamhudumia, anakula na kushiba, halafu akimaliza anasema mimi ni mtumishi nisiye na faida, nimefanya yaliyonipasa. Lakini ya kumwambia Mungu nimefanya hivi, mbona na wewe hunifanyii hivi? Hatudaiani. Hatumtumikii Mungu ili tudaiane. Haleluya. Hatumtolii Mungu ili tudaiane. Hatuombi ili tudaiane. Hatuhongi maombi. Mungu anataka saumu iliyotakaswa. Haleluya. Kwa swala si kuomba, swala ni moyo unaoomba. Swala ni ushirika na yule unaomuomba umekaaje. Swala ni mahusiano na yule unaomuomba yako namna gani. Swala si kuomba peke yake. Saumu imetakaswa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wakasema Mungu akikutana na saumu iliyotakaswa, watu waliodhihaki hawatadhihaki tena. Watu waliosema yuko wapi Mungu wao hawatasema tena yuko wapi Mungu wao, kwa sababu Mungu ataleta utele wa kila mlichokuwa mnakihitaji. Akasema ile miaka iliyokuwa imeliwa, kwa sababu usisahau sura ya pili ya Yoeli ni matengenezo ya sura ya kwanza. Sura ya kwanza ilikuwa Mungu anaongelea nyakati mbaya. Sura ya pili anaongelea nyakati nzuri zinazopishwa na nyakati mbaya. Haleluya. Sura ya pili naongelea miaka mibaya ikiondoka, halafu miaka miema inaingia. Ndo anasema nitarudisha ile miaka ambayo sasa nalifaa ile ya sura ya kwanza, ile miaka iliyokuwa imeliwa na tunutu na nzige na madumadu na parale, nitairudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaposema anarudisha natengeneza nyakati njema kuingia, mbaya zikiondoka, analeta picha nzuri aliyoiona Yoeli na akaitabiri Yoeli kwa uhalisi zaidi. Na hiyo ndio naisema kwa kanisa hili. Hiyo ndio mimi naitabiri kwa kanisa hili. Hiyo ndio picha naiongelea kwa kanisa hili. Ile picha aliyotabiri Yoeli, akiona miaka ya sura ya kwanza inaondoka na halafu miaka ya sura ya pili inaingia. Wangapi wako tayari Kwa miaka ya Yoeli sura ya pili. Wangapi wanamwamini Bwana kuingia ndani ya miaka ya Yoeli sura ya pili? Jina la Yesu libarikiwe. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Saumu hii haitakuwa bure, inarejesha miaka ya Yoeli sura ya pili na inafuta miaka ya Yoeli sura ya kwanza, kwa sababu kuna watu kwa muda mrefu tumeishi Yoeli sura ya kwanza, na maombi haya leo, you are crossing the border, unavuka mpaka wa ile miaka ya Yoeli sura ya kwanza na kuingia kwenye mpaka wa upande wa pili wa Yoeli sura ya pili, miaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa anasema nitairejesha ile miaka iliyokuimeliwa, nitairejesha. Katika miaka hiyo jeshi lilokuwa kinyume chenu nitaliangamiza, lingine nitalielekezea liende bahari ya mashariki. Ukiongea bahari ya mashariki unaongelea bahari ya chumvi, kwa sababu mashariki na magharibi anaongelea nchi ya Israeli. Haleluya. Bahari ya mashariki, upande wa mashariki bahari iliyoko ni bahari ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndiko kwenye mpaka wa mashariki. Halafu magharibi kuna bahari ya Mediterranean. Haleluya. Kipande cha jeshi likuja kinyume chenu kitatumbukia kwenye bahari ya Mediterranean, halafu kipande kingine kitaenda kutumbukia kwenye bahari ya chumvi. Lakini kwenu, na mimi nataka niseme haya maombi nayaamini sana. Haya maombi nayaamini mno. Kuna watu hapa watashuhudia. Inawezekana hutaona bahari kama bahari, lakini Mungu atakufanyia bahari na utaona watesi wakitumbukia, mwingine bahari ile na mwingine bahari ile. Utaona matatizo mengine yakitumbukia bahari ile na mengine bahari ile, katika jina la Yesu. Haleluya. Na baada ya hapa akasema baada ya bahari inazungumza, iko mstari wa 20, mstari wa 21 anasema usiogope, furahi, shangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Anawaambia hata wanyama wa kondeni, anasema na ninyi malisho ya jangwa yatatoa miche, na huo mti utazaa matunda yake, mtini na mzabibu itatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama hapo kwanza. Jana nilikuwa naongelea mvua ya mbinguni inavyozaa mvua ya nchi. Kuna mvua ya mbinguni ambayo inazaliwa kwa sababu kuna saumu imefanywa, kuna maombi yamefanya. Mungu anasema ile mvua ya mbinguni itakaponyesha itasababisha mvua ya nchi inyeshe kwa wakati wake. Na ikinyesha kwa wakati wake, maana yake na ninyi mpate matunda kwa wakati wake. Jina la Yesu libarikiwe. Na anasema leo shangilia, ufurahi, kwa sababu ile mvua ya nchi tayari, mvua ya juu imenyesha na ile mvua ya nchi tayari inakuja. Anza kushangilia kwa sababu masika inakuja kwa wakati na vuli pia inakuja kwa wakati. Na ninyi sasa mtaanza kuingia katika miaka miema ambayo amesema mstari wa 24, sakafu za kupepetea zitajaa ngano. Anaongelea baraka, baraka kwa namna zote, baraka nyingi. Kwa wana wa Israeli walikuwa ukizungumza mafanikio ya kilimo na ya mifugo ndiyo baraka, kwa sababu uchumi wa kifedha enzi hizo haukuwa mkubwa.
Kukizungumzia utajiri unazungumzia mavuno mengi ya mashamba. Leo sisi tunaweza kuzungumzia kwa namna nyingi za maisha tunayoishi. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akasema mstari wa 24, sakafu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikizo yatafurika divai na mafuta, na wakati huo nitawarudishia ile miaka, ule uzuri mliokuwa mnauona, halafu baadaye mkashuhudia kwa macho wadudu parare, madumadu na vitu gani wakila ule ustawi na ule uzuri, mkauona unapotea mbele ya macho yenu, wadudu wakala kama jeshi, na ninyi mkabaki katika nchi ambayo imekuwa kama jangwa, mkaanza kuishi maisha kana kwamba mko kwenye jangwa, mkaanza kutumika mbele za Mungu, mnatumika kama huduma iko kwenye jangwa, mkaanza kuwa na ndoa, ndoa zinakuwa kama ziko kwenye jangwa, mnafanya biashara kama ziko kwenye jangwa, mnafanya mambo mengi kama mko kwenye jangwa, watoto wanasoma lakini utafikiri wako kwenye jangwa. Mungu akasema ule uzuri unarudi kwa jina la Yesu. Narudisha ile miaka. Miaka mibaya inakoma na miaka miema inakuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi nikushuhudie, nikuhakikishie kwamba Mungu akitabiri haya alikuwa anatabiri nyakati za kanisa, wala sio za wana wa Israeli. Mstari wa 28 unakuthibitishia. Unasema baada ya mambo hayo nitamwaga roho wa Mungu. Mstari wa 28 unasemaje? Na hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye nini. Maana yake anaongelea nyakati za kanisa, haongelei Israeli tena. Maana roho wa Mungu alimwagika siku ya Pentekosti, sio kwa Israeli, ni kwa kanisa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unabii wa Yoeli ni wa kanisa. Wangapi wanaamini wao ni kanisa? Wangapi ni kanisa? Wangapi waamini kwamba ni kanisa? Nani haamini kwamba yeye ni kanisa? Nani anaamini yeye ni kanisa? Na kama wewe ni kanisa, haya maneno ni ya kwako, na unabii huu ni kwako, na unabii umetimia. Kuna maneno yalitabiriwa zamani na manabii, watu wakadhani ni ya zamani. Siku moja Yesu akayasoma, halafu akawaambia maneno haya leo yametimia. Kuna watu hawajanielewa vizuri. Yametimia kwenu. Yalikuwa ya manabii walisema zamani. Yesu akasimama kwenye sinagoga akayasoma, halafu akaambia watu maneno haya yametimia masikioni. Na watu walipomtazama hawakuona maneno ya manabii wa zamani, wakaona maneno ya neema yametoka kinywani mwa Yesu, wakashangilia, wamesikia maneno ya neema. Na mimi naona maneno ya neema yanaliijilia kanisa, maneno ya neema. Tusimame. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, naomba mje. Maneno ya neema, maneno yanayorejesha nyakati njema, maneno yanaleta matunda kwa majira yake na kwa wakati wake. Leo maombi ni yale yale ya jana, mavuno kwa wakati wake. Jina la Yesu libarikiwe. Saumu iliyotakaswa, mavuno kwa wakati wake, mvua ya vuli na masika kwa wakati wake, na mavuno yanayozaa utele yazaliwayo kwenye mvua ya nchi ambayo ameileta kwa sababu amemimina mvua ya mbinguni, imenyesha juu ya kanisa, na hiyo mvua ya mbinguni inaizalia kanisa mvua ya nchi iletayo mavuno kwa majira. Ile roho ya kuchelewesha tunaikataa kwa jina la Yesu. Ile jambo Mungu alikuwa alifanya leo, halafu shetani anafanya namna linachelewa, tunaikataa kwa jina la Yesu. Kila jambo lije kwa wakati, lije kwa wakati. Naomba tuimbe, halafu kila mtu aombe.
La Yesu, ita jina la Yesu,
Ya mashapokoriabazandarabosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba niseme asante kwa sababu ya ukweli ya neno lako. Umesema ya kwamba nyakati zinabadilika na sisi tunajikonekti na nyakati zinazobadilika, tunajikonekti na namna unavyogeuza majira, unavyogeuza nyakati na majira, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiungamanisha namna ambavyo unaondoa miaka iliyoliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaingia katika miaka ambayo umesema imerejea, miaka ile iliyoliwa inapoondoka, miaka iliyoliwa inapoondolewa, miaka iliyoliwa inapong'olewa, miaka iliyoliwa inapopita.
Kwenye ajira yako, ipeleke hiyo miaka pale kazini, ipeleke hiyo miaka kwenye afya yako, ipeleke hiyo miaka kwenye huduma yako, ipeleke ile miaka kwenye kanisa hili, ipeleke uinene, uifanye kwamba ndio halisi, uingize katika uhalisi, iingize kwa uhalisi, inene kwa jina la Yesu, inene uwepo wake, nena uwepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sijasikia sauti za mashujaa wanaoingia na kuteka ufalme kwa nguvu, wanaoteka kwa nguvu, wanaoteka kwa nguvu. Ingia kwenye hiyo miaka sasa, ingia kwa jina la Yesu, ingia kwenye huo msimu, ingia kwenye
Sema miaka unayoingia si miaka utakaoulizwa Mungu wako yuko wapi. Ni miaka ya Mungu atakuwa dhahiri na watu watamuona, naye atajionyesha dhahiri. Hutaulizwa tena Mungu wako yuko wapi. Baba, nakushukuru wewe ni wa kweli katika neno lako, ni wa kweli katika maagano, ni wa kweli katika ahadi. Naomba nikushukuru kwa sababu kwa dhahiri na kwa wazi hili jambo limekuwa, hizi nyakati zimetokea, hizi nyakati tulizozililia zimetokea, hizi nyakati zimeumbwa juu yetu na juu ya kanisa na zimetokea katika jina la Yesu. Nakushukuru Mwokozi, umezitenda, umezidhihirisha, na heshima na utukufu tunakupa, na mimi nakupa kwa ajili ya kanisa hili ambalo najua na ninaona linakwenda kwenye msimu na majira mengine. Ninaona Gilgali katika msimu na majira mengine. Ninaona wote walio connect na maombi haya nje na ndani ya Tanzania wanaenda majira mengine. Mpishano wa nyakati umetokea kwa jina la Yesu. Mpishano wa nyakati mbaya kuzipisha nyakati njema umetokea kwa jina la Yesu. Nami nakushukuru, ninakutukuza. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu wetu na upo katikati yetu. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu. Baba, tunapohitimisha kipindi hiki, ninaendelea kuomba neema kubwa. Tunazo siku 7 zilizoko mbele yetu za mfululizo wa kusikia ujumbe huu wa mpishano wa nyakati mbaya na nyakati nzuri, mpishano wa mema yakipishwa na mabaya. Tunazo siku 7 bado, na kwenye moyo wako una mengi unataka kufanya na una mengi unataka kutuambia. Tunaenda kujiweka wakfu tena kwa siku 7 zilizosalia, ufurulize kutuambia na sisi tufurulize kusikia. Tuna uhakika kwamba tuna Mungu aishie na ni Mungu aliye halisi katikati yetu. Tunapojiandaa kuleta sadaka zetu mbele zako, tunaomba zipate neema na kibali machoni pako, na maisha yetu yote yapate neema na kibali machoni pako. Uturidhie kutufikilizia hayo tuliyoyaomba
Kama ulivyotuelekeza. Ninaomba hayo nikiamini katika jina la Yesu, amen.